Hiyo na kwa kujitetea kwa IEBC imeendelea kuiambia mahakama ya juu mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome kuwa hakuna fomu hata moja ya 30A iliyofanyiwa ukarabati kupitia udukuzi kama ilivyodaiwa na malalamishi ya Raila Odinga na Martha Karua katika wasilisho wao hapo jana. Na kupitia wakili wao Philip Murgor, hapo jana Raila alilalamikia mahakama kuwa mpango wa kudukua na kubadilisha matokeo ya fomu 30A, B na C ulianza mwezi Machi mwaka huu. Aidha, IEBC kupitia wakili wao Eric Gumbo imesema kuwa ushahidi wa John Githongo kuwa kulikuwa na kundi la zaidi ya watu 50 waliodukua sava ya IEBC ni uvumi usio na msingi wowote.
So Philip Murgor spoke about the man in the middle. The indication or the allegation appears to be that somebody intercepted the system or broke into this system, downloaded this form, altered this form, uploaded it again, and sent it or transmitted it to the National Tallying Center. Like I said, when eventually we have an opportunity to look at the details that we have submitted, including the KIEMS returns, it will be apparent that there was no such intrusion. But assuming for one moment that we want to interrogate this fact of staging, we then would want to ask ourselves, at what point in time did this happen? Because according to the infrastructure that is laid out by the IEBC, once a form is transmitted from the polling station and it gets to the public portal, it also has certain inbuilt security components. It has a digital signature. That digital signature marks an indication as to the exact time when that form